Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nipata nafasi ya kuzungumza na Dogo Sajenti, niko naye hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kwa Marioo. Niko naye hapa tupige story mbili tatu, lakini pia tunatamani kufahamu ile simu ya Rayvanny mpaka hivi sasa imefikia wapi. Sajenti, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Inafaa uniamkie shikamoo dada.
Shikamoo dada.
Marahaba, kwa sababu mimi ni mkubwa na 25 sasa hivi naelekea. Una miaka mingapi?
19.
Unaona sasa ni mdogo wangu wa pili kuzaliwa. Nafaa uniamkie na nini haki yako. Sawa. Okay, tuanzie hapa. Sakata zima la muziki wa Singeli kwako umekaaje kwa sasa hivi?
Umekaa vizuri.
Okay.
Yeah.
Na jinsi unavyofanya, unavyoona, unavyoenda, unaona unaelekea wapi?
Yeah, namshukuru Mungu tu mziki wa Singeli sasa hivi umefika mbali. Yeah, umekuwa national of Tanzania.
Okay. International anasema.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Pengine labda ulipotokea kuimba kwenye TikTok, maana kule ndo kulikuanza kukupa nafasi na kukupa jina mpaka kufikia huku. Ulipotokea na sasa hivi unaona mabadiliko yoyote kwenye mziki wako?
Yeah, mabadiliko yapo.
Ni mabadiliko gani?
Show nyingi, show yeah, mazingira yamebadilika, sio kama zamani.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi simu umekatazwa kupokea, maana tukipiga sana upokei. Management inagoma kabisa.
Hamna. Itakuwa labda tulikuwa busy.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko busy sana na show.
Yeah.
Vizuri hiyo. Mara mwisho kupiga show ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa ni juzi. Yeah.
Okay, that day ambao mimi nilipiga simu.
Yeah.
Okay. Ulikuwa una show wapi?
Nilikuwa na show Tip Top pale, nikawa na show Manzese. Manzese hapo hapo Tip Top, hapo kuna bar nyingine ya Nanga.
Alafu kuna baa nyingine. Okay, kuna baa mbili.
Yeah.
Sawa sawa. Tuanzie hapa. Kutoka TikTok tumekuona kule ulikuwa ukiyafanya singeli zako kule. Wazazi walitoa blessings za wewe kufanya mziki wa singeli, kwa sababu asilimia kubwa ya wazazi huwa wanaona mziki wa singeli kama ni mziki ambao ni wa utovu wa nidhamu, vijana wengi wanapotea. Ukifanya singeli basi wengine wanahisi sana wewe utakuwa ni mtu wa kuvuta vuta sana bangi, kula yani vitu vya mihadarati kwa sana. Kwako ilikuwaje?
Wazazi wana bless hadi nimefika hapa, unajua wazazi wame bless kweli.
Okay.
Yeah, wamesaidia sana hadi nafika hapa.
Okay.
Yeah.
Hakukuwahi kuwa na ugumu wakati unaanza mziki?
Hapana kuja kwa na ugumu.
Okay.
Yeah.
Na yule ambaye alikuwa akirekodigi video akawa anaziposti TikTok, ilikuwa ni simu yako ama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anakusimamia tangu hapo?
Yeah, kuna mtu alikuwa ananisimamia.
Okay.
Yeah, ni D Square alikuwa.
Okay. Kwa maana D alianza na wewe zamani.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Kuanza kwako mziki wa singeli, uligundua kipaji ulikiwa huko shule ama ilikuwa
Nyumbani.
huko nyumbani?
Yeah,
Ukagundua kama una kipaji, ulikuwa unaimbaga?
yeah, mafaza zangu mimi wanaimba mziki.
Okay.
Yeah, kwa mimi nilikuwa nafuata njia zao naimba imba.
Okay.
Yeah, ndo akananiambia una kipaji mwanetu. Yeah.
Kwanza nani?
Aweza akamjua faza zangu mimi akae huko.
Okay.
Ashasafiri. Alikuwa anakaa Dar lakini sasa hivi hakai Dar.
Okay.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa ukimsikiliza anaimba na wewe unaingia humo.
Yeah.
Ndo alikuwa source ya wewe kuingia kwenye muziki wa singeli. Na wao walikuwa wanaimba singeli.
Hapana, nilikuwa naimba Bongo Flava.
What happened umeingia kwenye singeli?
Mtaani kwetu wenyewe tulivyojiweka pale, ya support ya Singeli ndo kubwa kuliko ya Bongo Flava.
Okay.
Ndio maana nikafanya Singeli.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kutokana na support yao ukaona bora na mimi nihamie huko.
Yeah.
Kwa tukisema sasa hivi Sajenti tupe hapa na Bongo Flava unatugea.
Sasa hapa makelele huwezi ukasikia.
Sisi tunaamini kwenye kipaji na sauti, si ndio? Kwa maana sauti yako inaweza kutuinua kokote pale tulipo. Tuna uwezo wa kuisikia sauti yako. Tunatamani tukapaka kitu kidogo tu.
Hapo.
Kidogo tu.
Ona la sina wivu ila moyo mama, eti unasema kuwa umekupenda sana nana, mvumilivu ula mbivu bwana, sije kuwaza mimi na wewe kuachana.
Sawa sawa. Juzi juzi umeachia ngoma mpya.
Yeah.
Mimi ni mshabiki yako. Niulize nimejuaje? Nimeona tu watu wanaposti nikasema hebu nipate nafasi ya kuisikiliza.
Ila kile ni clip, sijaachia bado ngoma yenyewe.
Oh yeah.
Yeah. Ila ndo tupo kwenye project hiyo ya kuachia ngoma.
Oh yeah.
Yeah.
Umeamua kutesti kidogo na mitambo ya Bongo Flava.
Yeah, kwa sababu naiweza.
Okay.
Yeah.
Kwa maana Sajenti ni multi-purpose. Tukimtaka kwenye singeli tunampata, tukimtaka kwenye mziki wa Bongo Flava tunampata.
Mimi ni mwanamuziki, so msanii, mwanamuziki.
Okay. Okay. Kwa maana unaingia kokote.
Yeah, siekti kipaji.
Okay.
Kipaji ninacho.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa Sajenti, tukitoa yote ambayo tumezungumza, tumezungumzia kazi yako, tumezungumzia vitu vingi sana. Watu walikuwa wakikuattack sana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine labda haijawahi kukupunguza motisha wa kutamani kuendelea kufanya mziki?
Ah, no.
Haijawahi.
Yeah, ni changamoto tu za muziki.
Oh yeah.
Yeah.
Nini umejifunza kutokana na vile attack ambazo zilikuwa zinatoka kwa Watanzania?
Ah, kawaida kwa sababu sisi wenyewe tumepitia aso, kwa hiyo tunaona mambo ya kawaida tu. Yeah.
Sawa sawa. Na mara mwisho kuwasiliana na rafiki yako lini? Mimi nakumbuka nilizungumza naye jana, nikaongea naye kuhusiana na swala lako wewe na yeye, akasema hatamani kabisa ili mambo yaendelee kutokana hata yeye anaumia kutokana na kile ambacho anakiona kwenye mtandao, kila mtu anakizungumza juu yako wewe. Pengine labda umepata nafasi ya kukaa naye chini ukaongea naye.
Yeah, majuzi kati nilimpigia.
Okay.
Yeah.
Nini hasa mlizungumza?
Ah, tuliongea mambo ya kazi tu.
Kwa maana tutegemee kuona kazi nyingine kati ya nyinyi wawili. Maana combination yenu tunaielewa, mashabiki sasa.
Yeye na mameneja zake sasa, mameneja zake yeye sasa.
Okay.
Na mimi uongozi wangu ukikubali ndo tufanye kazi.
Okay.
Yeah.
Lakini mlizungumza swala la kazi.
Yeah. Ila sasa mimi sina shida naye. Shida ipo kwenye uongozi wangu, utakubali?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikupigia au wewe ndio ulimpigia mkazungumza swala la kazi?
Nilimpigia.
Aha.
Yeah.
Akasema yuko tayari kufanya kazi na wewe. Wewe ulimuomba akasema yuko tayari.
Ah, mimi sijamuomba, sio nimemuomba.
Aha.
Yeah.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tunapiga tunaongea tu story kama kawaida.
Ndio mkazungumzia swala la kazi.
Yeah.
Na akasema kama ikitokea inshallah.
Yaani hatujazungumzia masuala ya kazi, yani kwamba tufanye kazi, yani ni mambo tu ya kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nilitegemea tutegemee radha nyingine kati yako wewe na yeye.
Asa majaliwa ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Tunaitamani kuisikia. Kama ile nashukuru nimejua kisasa leo.
Yeah. Hapo.
Tunasubiria tusikie vitu kama hivyo kwa sababu nyinyi wote mpo humo na tunatamani kusikia radha zenu.
Yeah.
Sawa sawa. Ile simu ya Rayvanny iliishia wapi?
Ah, ndo tupo kwenye project hizo za kufanya ngoma.
Na alikutafuta na mnawasiliana.
Yeah.
Nini hasa aliongea na wewe baada ya pale mlipotoka kwenye kile kipindi?
Au mambo au siwezi nikaongelea hapa.
Ama management imezungumza?
Yeah, mimi siwezi nikaongelea hapa, nimeongea na uongozi wangu. Yeah.
Okay. Ni maongezi ambao viongozi wenyewe ndio waliongea.
Private.
Sawa sawa. Sawa. Sasa ikitokea Sajenti na management yake imekubali na wewe umekubali Sajenti na ndugu yako Pateni amekubali mfanye kitu, uko tayari kuwaridhisha mashabiki?
Yaani mimi sina ugomvi na mtu, ndio maana nikakwambia mimi yani uongozi wangu.
Ndio una shida.
Yeah. So una shida, yani uongozi wangu mimi ukubali, uongozi wake ukubali, tunafanya kazi.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Huwezi ukafanya kazi tu mradi ufanye wafurahishe raia. Lazima uandae kitu kizuri ndo uachie. Huwezi ukatoa toa.
Ni kweli. Na yale maneno alikuwa akisema kwamba walikuwa wanakununulia nguo wewe, yeye Pateni anunuliwi nguo, yalikuwa na ukweli labda?
Yeah. Namba tusiongelee hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa basi tuseme asante sana. Neno moja kwa mashabiki zako, nini ambacho unawaahidi sasa hivi?
Wanaosupport mziki mzuri wanisupport.
Ana swali moja.
Sajenti, hapa tumekuona umekuja na Chino, pengine tutegemee kuona Chino ndiye atakuwa kiongozi wako au kuna ngoma ya pamoja na Chino?
Hamna, si msanii mwenzangu tunatembea naye. Yeah. My brother, my brother. Yeah.
Ni your brother, kwa hiyo mnatembea tu pamoja.
Yeah.
Kwa
Ikiwezekana kufanya kazi tutafanya, lakini yeah.
Okay. Ikiwezekana.
Tutafanya.
Lakini wewe unamwonaje Chino? Jembe lile ujue. Akikushika mkono sehemu fulani unafika.
Yeah, anipingi my blood. Yeah, yeah, damu yangu.
Okay. Na umejuana naye muda ama baada ya hizi purukushani ndio ukaribu ukaongezeka?
Hamna, niko na chatigi naye muda. Yeah.
Sisi tuseme asante sana, tunasubiri ngoma kali kutoka kwako.
Ah, shukrani. Ah, kumbe umenichomeka kipindi hapa mimi ndo.